Uhali gani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu huu wa HAJUAM MTOLYA. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata burudani zote kutoka kwenye kiwanda chetu cha burudani cha HAJUAM MTOLYA. Msimuliaji wako siku ya leo ni mimi Hamisi Mtolya, ambaye moja kwa moja na kupeleka katika simulizi iliyo nzuri kabisa yenye mafundisho, yenye kutupa elimu sisi wasikilizaji na wengine wote ambao ni wapenzi na wafuatiliaji wa ukurasa wetu wa HAJUAM MTOLYA. Leo tutazungumzia kisa cha mfalme mmoja ambaye umri wake ulikuwa umekwenda sana, lakini Mungu alimjalia kuwa na mtoto mmoja pekee wa kike. Hofu yake na mashaka yake ilikuwa ni nani mtu sahihi wa kumwachia madaraka yake, ambaye anaweza kuendeleza uongozi ambao utasimamia misingi ya haki na utawala bora. Aliujua fika uwezo wa binti yake wa kiuongozi. Alijua kwa uwezo wa binti yake hawezi kusimamia misingi na tamaduni anazozihitaji. Hivyo hili akaona lisimsumbue peke yake. Akaona wasiliane sasa na mawaziri wake wa kuitisha baraza la dharura. Baraza lilimuitika na hili akaliweka mezani pake. Sehemu ya mawaziri waliwaza na kumuuliza maswali kadhaa ya mtu gani anahisi anaweza kawa sahihi katika jamii yao, anaweza akawasaidia au kuhisi kumposa binti yake. Alisema, namhitaji hapa kwangu ni mcha Mungu, namhitaji mtu mwenye hofu ya Mungu. Lakini ni vipi tunaweza tukampata mtu mwenye hofu ya Mungu ili aweze kuniolea binti yangu? Nafahamu sehemu kubwa ya jamii inatuzunguka, lakini hili likiwekwa wazi na likitangazwa, kila mmoja atajihisi kuwa yeye ni mtu sahihi wa kutaka kuja kumuoa binti yangu kwa milengo ya kitamaa au ya kuhitaji madaraka. Mawaziri wakasema, tuachie sisi tutalifanyia kazi. Waziri mkuu na mawaziri wasiopungua watatu wa baraza la ushauri wakamwambia, tuachie sisi muda wa siku 3 na tutalifanyia kazi. Basi wakaagana na mawaziri wakaanza kazi sasa ya kumtafuta huyo mtu ambaye ni mcha Mungu. Lakini kabla ya kuanza mizunguko yao wakajiuliza, ni vipi tunaweza kupata mtu ambaye tunaamini anaweza kuwa ni mcha Mungu. Shauri likapita miongoni mwao kwa kila wanapokuwa usiku mnene ambao watu wote wamepumzika, basi wao ndio waanze kazi ya kumtafuta mcha Mungu ambaye wanaamini anaweza kawa mkwe wa mfalme. Basi kazi ikaanza siku ya kwanza, na walizunguka karibia jiji kizima na mji ule wakimtafuta mcha Mungu, lakini hali bado ilikuwa iko tete. Hivyo walipumzika na kusubiri siku ya pili, na siku ya pili pia ikawa vile vile katika mizunguko yao. Usiku wa tatu wa mizunguko ulikuwa ni usiku wa mwisho ambao mawaziri walitakiwa wafanyie kazi na waweze kurudisha majibu kwa mfalme wa wapi walipofikia ili kuweza kumpata huyo mtu mcha Mungu. Ndani ya usiku ule ule palikuwa pana kijana mmoja ambaye yeye maisha yake aliwekeza katika wizi, kuvunja, wizi wa kukaba na kadhalika. Siku hiyo alikuwa na ratiba na yeye katika matiba zake za kwenda kuiba miongoni mwa sehemu moja. Lakini akiwa katika doria alihisi na kutambua kuwa kuna uwepo wa viongozi wakubwa ambao wanatokana na ufalme wa eneo lao walikuwa wakifanya doria. Bwana mdogo yule alihisi unaweza kuwa ni usiku mbaya kwake. Akaona atafute sehemu nzuri ambayo anaamini anaweza akajificha ili kuwakimbia viongozi wale ambao wanatokana katika jumba la kifalme. Alijua fika atakapokamatwa katika mikono ile asingeweza kuwa salama. Adhabu kali zingemshukia na pia hata kifungo cha kwenda jela kwa makosa ya uvunjifu, makosa ya uzururaji ovyo na mengine ya namna hiyo. Katika matazamo yake hakuona sehemu nzuri ya kujificha, Ila alihisi kuna sehemu pekee ambayo angeweza kufanikiwa kujificha katika miongoni mwa majengo ya pale. Jengo pekee aliloliona pembezoni mwake lilikuwa ni hekalu la ibada, ambapo aliamini inaweza pakawa ndio sehemu salama ambayo walinzi wale wakipita na viongozi wale hawataweza kushtuka kwa kujua kuwa pale ndani pana mtu. Basi alikimbilia humo na kujihifadhi, lakini alipoona miondoko na hatua akisogelea zaidi eneo lile, basi aliona bora ajifanye kuwa ni mtu ambaye akifanya ibada. Mawaziri walikaribia eneo lile, lakini nao wakiwa wanajadiliana namna gani wanaweza kulifanikisha zoezi lile. Wakati wakiwa wanafanya majadiliano, miongoni mwa walinzi wanaowalinda mawaziri wale alihisi kuna uwepo wa mtu ndani ya jengo lile la ibada. Akawaambia wakuu wake kuwa ndani ya jengo hili nahisi pana mtu, isije ikawa ni mhalifu ambaye ameingia kufanya jambo fulani. Yule bwana baada ya kutambua kuwa ameshasikika kuwa yupo ndani, aliona njia pekee ya kumfanya kumnasua ni kujifanya kuwa mtu ambaye anafanya ibada. Wale mabwana walifika na kuingia na jengo na kweli walimkuta mwizi yule akiwa yuko busy na kufanya ibada. Mawaziri walianza kupongezana binafsi yao kimya kimya ndani ya mioyo yao kwa sauti za chini chini pasina kumsumbua yule bwana. Kwa hakika tumehangaika kwa muda wa siku 3 mpaka tumefika kukata tamaa, lakini kumbe leo mcha Mungu tunamtafuta yupo ndani ya jumba la ibada hili, tena kwa muda kama huu saa 8 za usiku kufanya ibada. Nafikiri kuwa huyo ndio mtu sahihi na huyo ndio mtu ambaye riziki imepangwa kwake. Mwizi yule alipotambua kwamba kuna watu nyuma yake, akasema hapa nami siondoki. Alirefusha ibada zake kwa urefu ambao wale mawaziri walikuwa wakimsubiri kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya kuona bwana yule hamalizi ibada zake, mawaziri iliwalazimu kuamrisha walinzi wao wamchukue na wambebe hivyo hivyo ili waondoke naye kwa mfalme. Walinzi walimchukua bwana yule na kumbeba juu juu, wakimwambia tunaelekea katika jumba la kifalme. Mwizi yule alisali sana moyoni mwake na alisema kwa hakika za mwizi ni 40 na leo ndiyo nimekwisha. Walimfikisha mbele ya mfalme na wakampa kiti wakimwambia aketi. Mawaziri walimsalimu mfalme na kisha kumwambia, kazi uliotugea kwa muda wa siku 3 ya kutafutia mtu huyu na leo tumefanikiwa kumpata, tena kwa mazingira ambayo si tu ya kutuagiza. Wapo bwana kwa hakika amevunja rekodi yake ya majambo yake. Tumemkuta saa 8 hizi za usiku akiwa katika msikiti. Ili tulazimu tumsubiri, lakini tukaona tumchukue kama vile alivyo ili tukuletee mbele ya mikono yako, na hukumu unachokitafuta ukizungumze hapa mbele yako, na sisi kama mawaziri tutakutii na kuyafanyia kazi. Mwizi yule kimoyomoyo alisema, kwa hakika leo ndiyo nimekwisha, kwa hakika leo ndiyo shughuli yangu imekwisha. Basi mfalme alisimama na kumtazama kwa kitambo kidogo, kisha akazungumza, kwa hakika umri wangu umekwenda sana, na binti yangu ni binti ambaye amefikia umri wa kuolewa, lakini mpaka leo sijamuozesha. Niliwapa kazi mawaziri wangu ya kunitafutia mtu ambaye tunaamini anaweza kuwa ni mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, ambaye anaweza akaniolea binti yangu. Hili nimeliona nilifanya mimi mwenyewe nikishirikiana na mawaziri wangu, lakini pia nikimwomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi. Sijajua una bahati kiasi gani, lakini kwa huyu alitafutwa mcha Mungu, wamekuona wewe ndiyo mtu sahihi. Nami nimekuita hapa leo ili kukwambia ya kuwa nataka umuoe binti yangu, ili ikiwezekana baada ya maisha yangu ya umri kukatika na kudhoofika kwa mwili, basi uweze kuwa mtawala wa taifa hili na mtawala wa watu hawa. Mwizi yule alishangaa, aliona ni ajabu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Mambo yalikuwa tofauti kabisa kwa kila mmoja, si upande ule tu, si lile libaki naye mwenyewe, wakati alikuwa akifahamu kuwa yeye Anakwenda kuuawa, ulikuwa ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu alienda kumuinua katika neema yake. Tumefundishwa hapa na kupata masomo mengi kwamba kuna wakati tufanye jambo mema hata kama ni kwa uongo. Wakati mwingine tumwabudu Mwenyezi Mungu hata kama tunahisi nafsi zetu zina uzito, kwani kwenye kila jambo jema na jambo zuri pana siri nyingi zimejificha za kimafanikio, za kimitazamo na mengineyo. Lakini leo hii watu tumekuwa hatuko tayari kujipamba na mambo mazuri, tumekuwa tayari kujipamba na mambo mabaya, ikiwemo ya ulevi, uhuni, usela na umalaya kwa wanawake na kwa wanaume. Tumeziacha taratibu za kumwogopa Mungu, tumeziacha taratibu za kufanya zote ili tuweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu na jambo mengine yaweze kuendelea. Msimuliaji wako ni mimi siku ya leo, Haji wa Mumtolia. Nimekuletea kisa hichi ili kuweza kuona kwamba mwizi aliyekuwa akifanya wizi siku zote, Mwenyezi Mungu alimbariki kwa jema lake moja ambayo kwake alifanya hisi ni la utani, lakini kwa njia ile alimtakasa, alimuinua na kumpandisha kuwa sehemu ya mtawala mkubwa wa taifa lile, tena ambalo hata binafsi yake hakuwahi kuwaza wala kulitegemea. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu, na kama una comment ya yoyote basi usiache kushusha ili kuendelea kuwa wa kwanza. Tunaamini kupitia uwepo wako mwanafamilia wetu mzuri wa Haji wa Mumtolya. Ni kuage leo kwa kukuambia bye bye, tutakutana wakati mwingine. Usisahau kusubscribe. Bye.